Hujambo mwanafunzi, karibu tuangalie suala la tabia nchi, sababu zinazosababisha kubadilika kwa tabia nchi, hatari za kubadilika kwa tabia nchi na jinsi ya kuboresha tabia nchi mwanafunzi, ili mwanadamu awe salama. Tuanze na maana ya tabia nchi. Tabia nchi ni jumla ya hali ya hewa inayoweza kutokea mahali pamoja duniani katika kipindi kisichopungua miaka 30. Yaani tabia nchi ni hali ya hewa. Na tuna mambo ambayo yanasababisha kubadilika kwa tabia nchi. Moja ni wingi au uhaba wa mimea ambayo inafunika uso wa nchi ama ardhi. Wingi au uhaba wa mimea inayofunika ardhi mwanafunzi, inaweza ikaathiri tabia nchi, ikawa nzuri ama ikawa hatari. Kukiwa na mimea mingi, tabia nchi itakuwa nzuri, yaani hali anga itakuwa inaweza kufaa maisha ya binadamu. Lakini mimea ikiwa kidogo ardhini, tabia nchi inakuwa ni hatari, climate change. Kiasi cha gesi joto, temperature mwanafunzi, angani kinaathiri kiwango cha hali joto, kwamba kunakuwa na joto nyingi ajabu na watu wanaweza kufa, mimea inaweza kufa na hata wanyama wanaweza kufa na wadudu. Kumbuka wadudu pia ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Kwa maana kuna wale ambao wanarutubisha mchanga alafu watu wanapata chakula vizuri. Kuongezeka kwa vumbi hewani pia kuna athiri hali anga vibaya sana. Unapata volcano zinapolipuka, hewa inakuwa chafu na wanadamu wanaweza kuathirika pakubwa. Athari za ubadilikaji wa tabia nchi ni gani? Athari za ubadilikaji wa tabia nchi ni gani? Effects of climate change on the life of man. Moja, mmomonyoko wa udongo mimea inapokatwa kwa wingi. Na ukumbuke mmomonyoko wa udongo basi utaleta njaa, manake mimea haitafanya vizuri. Ongezeko la kiwango cha maji baharini basi pia hii ni mbaya sana, kwa maana inaweza kuleta mafuriko. Njaa itatokea iwapo wanyama watafariki kwa sababu ya tabia nchi kuwa hasi. Mvua nyingi ya mara kwa mara itakuwa hatari sana, kwa maana itatokea pasipo watu kujiandaa hata kuweka maji, kwa hivyo inaweza ikaharibu mazingira sana. Mafuriko basi yataweza kutokea iwapo tabia nchi itaendelea kuathirika. Mioto ambayo itatokea mara kwa mara inaweza kuchoma watu, mimea, wanyama. Mioto tu ikatokea hapa na pale. Viwango vya juu vya joto ya kupindukia pia vinaweza kutokea na kuathiri watu, wanyama na mimea vibaya sana. Kwa hivyo, tabia nchi inapokuwa hasi inaweza kusababisha vifo vya watu na wanyama. Ni hatari sana. Basi ni mambo gani ambayo ya nchi yetu imefanya ambayo yamesababisha kule kubadilika kwa tabia nchi kwamba inaendelea kuwa mbaya? Moja, kuna ukosefu wa sheria za kukinga mazingira. Yaani watu wanaweza kukata miti ovyo na hii inaathiri ozoni na kufanya hali anga kuwa hatari. Pili, kuna uchafuzi wa mazingira. Zile gesi ambazo zinatokea watu wanapochoma makaa, watu wanapoendesha magari, watu wanapofanya hivi na vile. Zile mioshi ama ile mioshi inadhuru hali anga, yaani inabadilisha hali ya anga na tabia nchi inakuwa ni hatari. Ufisadi pia unachangia hali ya anga kuharibika, kwa maana wengi hawaweki pesa za kuboresha mazingira katika miradi ya uboreshaji mazingira, na hii ni hatari sana.
Tufanyeje ili kuboresha hali ya anga? Kusuluhisha suala la tabia nchi. Moja, sheria za mazingira ziwekwe na ziheshimiwe. Ukataji miti ovyo upigwe marufuku. Machifu, viongozi wote watangaze hili na lifuatiliwe kwa karibu sana, hata watu waadhibiwe, mwanafunzi. Pili, gesi chafuzi zipunguzwe. Labda tupate njia bora za usafirishaji ama za usafiri ambazo hazihusishi utoaji wa mioshi kwenye magari. Pikipiki za stima tumeziona, magari ya stima yameanza kutengenezwa na hii itaboresha tabia nchi. Ufadhili wa makundi yanayoboresha mazingira ufanyike kibinafsi. Makundi ya kibinafsi yajitolee kufadhili ama kutoa pesa za kusaidia watu ambao wamejitolea kuboresha mazingira, labda kupanda miti. Pia ufadhili wa kimataifa, watu watoe pesa hata kwa mataifa mbalimbali ambayo ni tajiri, na taifa lenyewe, serikali pia itoe pesa kufadhili uboreshaji wa mazingira kama vile upandaji miti, ili hali ya anga iwe nzuri, tusuluhishe changamoto zinazotokana na tabia nchi. Ufadhili basi pia, ufadhili wa miradi ya kuboresha mazingira unapaswa kuelekezwa kwa miradi yenyewe. Ufisadi usitokee popote ili mambo yafanyike. Kama ni upandaji miti ufadhiliwe, watu walipo wapande miti, watu wahimizwe wapande miti. Kwa hivyo pesa ikitokea ya miradi ya mazingira isitumike vibaya, ufisadi uwe mbali. Tena panahitajika maonyo ya mapema. Hatari inapoonekana kwamba itatokea, maonyo ya mapema yatolewe kwa wananchi. Kwa mfano, mafuriko yakionekana kwamba yanaweza kutokea, watu watangaziwe mapema, wahame, waelekee mahali salama. Nyingine ni kufidia watu wanaoathirika. Watu wanaoathirika tuseme wanaofiwa kutokana na zile hali mbaya za anga, mioto ya mara kwa mara, mafuriko, wale watu wafidiwe ili waendelee kuishi salama na kuchangia katika maendeleo ya nchi. Mwisho, miradi inayohatarisha mazingira inapaswa kupigwa marufuku. Kwa mfano, ile miradi ya nyuklia ambayo ilikuwa imeanza kuwekwa pwani ya Kenya, kule Lamu, miradi ya nyuklia hiyo ipigwe marufuku. Tuwe tu na miradi ambayo ni salama kwa mazingira. Miradi yoyote ambayo inahusisha ukataji miti isipewe nafasi, na miradi yoyote ambayo inaweza kusababisha mioto ya mara kwa mara ipigwe marufuku. Mwanafunzi, ni vizuri kujua kwamba tabia nchi inaathiri wanadamu sana, imesababisha maafa na imerudisha nyuma maendeleo ya nchi. Kwa hivyo, wananchi wote wanapaswa kuungana. Serikali pia inapaswa kuwa nafasi ya mbele katika kutoa matangazo, kupinga, kukataa miradi ambayo inahatarisha maisha ya watu na kuchafua mazingira, ili kuepuka athari kama vile vifo, mafuriko, njaa, mvua nyingi isiyoweza kusitirika na mengineyo. Asante sana mwanafunzi.